Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale ambayo yanaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Mange Kimambi, Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Moja kati ya ujumbe ambao wameweza kuandika mashabiki hawa wa Mange Kimambi ni ujumbe ambao unamuhusu Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Wamekuja kuelezea kwa kina kabisa undani wa wapenzi la Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Kila ambacho Aziz Ki amekifanya kwa Hamisa Mobetto, mashabiki hawa wanadai ya kwamba ni mtu ambaye haipaswi kumwacha, ni mtu ambaye inapaswa ukae naye karibu zaidi. Hebu acha tunukuu kile ambacho wameweza kukiandika mashabiki hawa wa Mange Kimambi baada ya kuposti picha hizo mbili ambazo wanaendelea kuzitazama hapo, baada tu ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki kuonekana wakiendelea kuwa karibu zaidi. Mashabiki hawa walikuja wakasema kwamba penzi la Aziz Ki na Hamisa Mobetto, Aziz Ki ni mwanaume na nusu, yaani kaja kuwapita pointi maeksi wa Hamisa Mobetto wote, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Yaani mtu yeyote anayesapoti biashara yako, awe bwana yako au ni rafiki yako, sio wa kumpoteza, mgande. Akaweka emoji fulani hivi za makopakopa. Kanunua magauni 100 na bado kahudhuria uzinduzi. Aziz Ki kaka wendo shemela wetu pendwa. Wakaweka emoji za kucheka, kwamba mtu ambaye anaweza kusapoti biashara yako sio mtu wa kumwacha. Unaambiwa Aziz Ki amewapita point maiksi wote wa Diamond Platnumz kwa hiki alichokifanya. Moja kati ya watu ambao walihudhuria kwenye uzinduzi wa duka la Hamisa Mobetto ni Aziz Ki. Aziz Ki aliweza kununua magauni 100 na kayagawa kwa watu 100. Hata Hamisa Mobetto naona aliweza kuandika moja kati ya ujumbe wa kumshukuru, ujumbe mrefu kabisa akimshukuru Aziz Ki kwa kile ambacho amekifanya, na akamwombea kwa Mwenyezi Mungu asipungukiwe na kitu chochote katika maisha yake kwa sapoti kubwa ambayo ameionyesha kwa Hamisa Mobetto. Hata mashabiki hawa wa Mange Kimambi wanakuambia kwamba Aziz Ki ni mtu na nusu, ni mwanaume na nusu kabisa, kwa hiki ambacho ameweza kukifanya kwa Hamisa Mobetto, sio mtu wa kumwacha kabisa. Baada ya kuandika ujumbe huo, naona hapa kuna maoni ya mashabiki hawa hawa wa Mange Kimambi wakiendelea kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapa akaja akasema kwamba ni wachache sana ambao wanaweza kukusapoti kwa kila kitu katika maisha yako. Kuna mwingine unaweza kuishi naye lakini ana wivu ndani yake hata kama ni mpenzi wako. Lakini huyu hapa akaja akasema umenena bro. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hili aliyofanya Aziz Ki ni moyo wa kipekee, ni moyo wa kipekee sana. Huyu ni shemela wa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba awe shemela asiwe shemela, ila sisi mtu anayetusapoti tunagandana naye. Kile kikao tulichozungumza 2024 Hamisa naona anakifanyia kazi. Ukaribu wa Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto umeendelea kuwachanganya watu wengi sana. Watu wengi mno unawachanganya ukaribu huo. Wengine wanasema ni mambo ya kibiashara, lakini wengine wanasema kwamba ni mahusiano, nini, wako kwenye mapenzi, yani hii ni couple. So wao ndo wana majibu sahihi, lakini Hamisa Mobetto ukimuuliza anakuambia kwamba ni rafiki yake, lakini komenti ambazo anakuwa anaziandika Aziz Ki zinaashiria kuna jambo ndani yake. Nipo kwa ajili yako, wewe ni wangu. Do, mambo mengi anakuwa anazungumza Aziz Ki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ame kwa hiki mlichokizungumza, asante sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika mmenena. Hakika mmenena. Unaambiwa mtu anayekusapoti kwenye biashara yako, awe bwana wako au ni rafiki, sio wa kumpoteza, mgande. Mtu ambaye anaweza kukusapoti kwenye biashara yako, awe rafiki asiwe rafiki yako, mgande. Hayo ndo alikuwa ni mazungumzo ya mashabiki hawa wa Mange Kimambi. Hebu tia maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho wamekiandika mashabiki hawa wa Mange.